Wasafi FM Habari.
Habari za asubuhi ya leo, habari za Ijumaa. Karibu katika Wasafi Habari. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na madereva wa magari binafsi aina ya Costa zinazokodishwa kwa ajili ya kusafirisha abiria binafsi kutoka Dar es Salaam kwenda maeneo mengine mbalimbali ya nchi wameomba serikali kushughulikia changamoto ya vibali wanavyoviomba. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Rashidi Tamatamah amesema sekta ya uvuvi kwa mwaka wa fedha unaotarajiwa kuanza mwezi Julai inatarajia kupata shilingi bilioni 60 nje ya bajeti kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji wa samaki nchini. Na katika habari za mataifa mbalimbali, serikali ya Uingereza imesema kuwa ina mpango wa kuhamisha nchini Rwanda wakimbizi walioomba hifadhi nchini humo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Dar es Salaam. Madereva wa magari binafsi aina ya Costa zinazokodishwa kwa ajili ya kusafirisha abiria binafsi kutoka Dar es Salaam kwenda maeneo mengine mbalimbali ya nchi wameiomba serikali kushughulikia changamoto ya vibali ambavyo vimekuwa vikikwamisha ufanyaji wa kazi kwa uhuru. Akizungumza kwa niaba ya madereva hao, mwenyekiti wa madereva wa mkoa wa Dar es Salaam Yustaki Msoka amesema tangu kusitishwa kwa matumizi ya vibali vya ukodishaji binafsi maarufu kama private hire kulikotokana na mapungufu ya kisheria yaliyobainika, hadi sasa hakuna kibali kipya walichoelekezwa kukitumia, hali ambayo imekuwa ikipelekea askari wa usalama barabarani kuwatoza faini mara kwa mara.
Awali tulikuwa tunatumia kibali kutekeleza shughuli zetu zote. Baada ya huu mkanganyiko kutokea, LATRA walikuja na hoja yao ya kusema kwamba watatupa kibali kingine ambacho ni private hire. Hiki private hire walikiandaa na mwisho wa siku ikawa wamekitoa, na baadhi ya magari yaliandika mpaka kwenye magari yao, na wakasema baadhi ya vigezo lazima ufunge VTS, na baadhi ya watu wakafunga VTS. Lakini mwisho wa siku kile kibali kikaja kuonekana kama kina mapungufu ya kisheria. Kwa hiyo kile kibali wakasema wamekisitisha. Na kilio chetu kikubwa ikiwa ni sisi kupata kibali cha kuweza kufanya shughuli zetu kwa uhuru. Tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mambo ya Ndani wakae tuangalie hawa LATRA ni kibali gani ambacho wanaweza wakatupatia sisi cha kufanya kazi ambazo zitatusaidia sisi tufanye kazi zetu kwa uhuru pasipo kusumbuliwa popote.
Namna kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA Gilad Ngewe akizungumza na Wasafi Habari kujibu madai hayo, amesema tayari kanuni mpya imekamilika na maandalizi ya utolewaji wa vibali hivyo yanafanyika ili kuanza kuwapatia vibali hivyo vitakavyosaidia kuondokana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo.
Hivi sasa utaratibu wa private hire, special hire actually, sio private hire tu, ni special hire kwa Costa. Utaratibu ule wa marekebisho ya ile kanuni umekamilika. Hivi sasa ni maandalizi ya leseni tu ambayo nadhani muda si mrefu hizo leseni zitaanza kutolewa. Ilikuwa imepelekwa kufanyiwa marekebisho ya GN number na ile ada ilikuwa imerukwa wakati wa printing. Kwa hiyo imeenda kwa reprinted na kufanyiwa marekebisho, yamekamilika. Naamini muda si mrefu watakaoomba watapewa leseni zao. Vibali vinatolewa mpaka polisi, vile vya dharura viko tena kwenye vitabu. Sema watu wanafanya wakiwa wako nyumbani kwao huko bila hata kuja kuuliza. Tumeeleza, tumezunguka nchi nzima kuelezea hii. Jamani, special haya tunajua dharura hizi, kuna harusi, kuna misiba. Utaratibu tulioweka ni 1 2 3 huko kwenye kanuni.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA Gilad Ngewe akielezea hayo. Na sasa tuelekee kule mkoani Singida. Katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Rashidi Tamatamah amesema sekta ya uvuvi kwa mwaka wa fedha unaotarajiwa kuanza mwezi Julai inatarajia kupata shilingi bilioni 60 nje ya bajeti kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji wa samaki nchini. Dr. Tamatamah amesema hayo kwenye mahojiano mafupi na mwandishi wetu wa habari mkoani Singida baada ya kufungua kikao kazi cha wafanyakazi wa wizara hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine wamejiwekea mikakati ya kwenda kutekeleza miradi hiyo ya sekta, huku akitoa wito kwa watendaji na wafanyakazi wote wa wizara hiyo kuacha mazoea wakati wa kusimamia fedha hizo. Mkurugenzi idara ya ukuzaji wa viumbe maji kutoka sekta ya uvuvi Dr. Nazaeli Madala amesema kuwa wizara imejikita kuwawezesha wafugaji wa uvuvi kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya kuongeza pato la mtu binafsi pamoja na uchumi kwa ujumla, lakini akawataka wadau hao kwenye mnyororo wote wa bidhaa za uvuvi kufuata sheria. Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa utumishi Bi Mary Mwangisa amesema kuwa kikao kazi cha wafanyakazi wa sekta ya uvuvi kutaongezea tija kwa wavuvi kwamba wataalam wataweza kuwafikia na kuzitambua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Dodoma. Kuelekea siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika kitaifa jijini Dodoma. Akizungumzia sherehe hizo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amesema siku hiyo itaambatana pia na mashindano mbalimbali, lakini kutoa fursa kwa wakazi wa mkoa huo.
Mkoa wetu unashirikiana kwa karibu katika maandalizi kwa kushirikiana Shirikisho la Wafanyakazi TUCTA, chama kinachoratibu maadhimisho ya mwaka 2022 NTAGU, Ofisi ya Waziri Mkuu, kazi na wadau mbalimbali. Katika kufikia azima ya serikali ya kuhakikisha kila fursa inayojitokeza inachangia ujenzi wa uchumi imara, uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau umeazimia kutumia fursa ya Mei Mosi kitaifa kuziunganisha sekta zote za kiuchumi kwa manufaa mapana ya taifa. Aidha, imepanga pia kuandaa maadhimisho ya kipekee, kwani ni maadhimisho ya pili kwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa mkoa wa Dodoma, Anthony Mtaka akielezea siku hiyo pamoja na yale yote ambayo yameandaliwa Mei Mosi. Na sasa kule jijini Arusha, jiji hilo limeanza mchakato wake wa ukusanyaji wa ushuru wa maegesho ya magari kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, ikiwa ni mpango wa kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya serikali pamoja na kuwapunguzia adha watumiaji wa magari. Hatua hiyo inakuja baada ya maboresho ya mfumo huo awali ambao ulieleza kuwa ulikuwa na mapungufu. Wakala wa barabara za vijijini TARURA ndio wenye jukumu la kukusanya ushuru huo, na kwa sasa wameanza kutoa elimu kwa wadau wa usafiri ili waweze kutumia huduma hiyo pindi itakapoanza rasmi. Aidha, imesema kuwa ni lazima mmiliki wa gari ajisajili kwenye mfumo ambao utampatia taarifa kwa njia ya simu endapo gari linadaiwa na kisha kutakiwa kulipa. Dodoma. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Hamad Hassan Chande ameeleza kuwa ukaguzi au uchunguzi wa masuala ya kodi hufanyika kwa kuzingatia viashiria vya upotevu wa mapato ya serikali ili kukomboa kodi ambayo haijakusanywa. Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la msingi la mbunge wa Kinondoni Tarimba Gulam Abbas aliyetaka kujua ni kwa nini serikali isiweke ulazima ikiwepo hitaji la kisheria kuwa uchunguzi wa kodi kwa mlipa kodi ifanyike kabla ya kila mwaka badala ya kusubiri miaka mitatu au zaidi. Naibu waziri huyo wa fedha na mipango Hamad Hassan Chande amesema kuwa sheria ya usimamizi wa kodi imeainisha mamlaka ya kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania kufanya ukaguzi wa masuala ya kodi kwa walipa kodi wote inapoonekana inafaa kufanya hivyo. Akieleza kuhusu serikali kuweka sheria ambayo itawezesha kufanya uchunguzi wa kodi kwa mlipa kodi kila mwaka ili kuondoa wafanyabiashara kubambikiwa kodi kubwa kutokana na uchunguzi kutofanywa kwa muda mrefu. Amesema kuwa serikali imechukua hoja hiyo na itaifanyia kazi. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. London. Serikali ya Uingereza imesema kuwa ina mpango wa kuhamishia nchini Rwanda wakimbizi wanaoomba hifadhi nchini humo. Makubaliano hayo yenye utata baina ya nchi mbili za Rwanda na Uingereza yamelalamikiwa vikali na wabunge wa Uingereza na hasa wa chama cha upinzani cha Labour ambao wamesema kuwa hautekelezeki na ni kinyume na maadili. Makubaliano hayo yamefikiwa baina ya serikali ya Kigali na London baada ya Uingereza kushindwa kufikia makubaliano kama hayo na nchi za Ghana na Albania. Na hatimaye Kiev. Shirika lisilo la serikali la Save the Children limetangaza kuwa karibu watoto 400 wamepoteza maisha yao na wengine kadhaa kujeruhiwa katika wiki 7 za vita huko nchini Ukraine. Shirika la habari la IRNA limetangaza habari hiyo na kunukuliwa shirika la Save the Children likisema kuwa karibu theluthi mbili ya watoto Milioni 7.5 nchini Ukraini wamekuwa wakimbizi, kati yao milioni 2.8 wamekuwa wakimbizi ndani ya nchi na milioni 2 wengine wamekimbilia nje ya nchi. Shirika la habari la Sputnik limeripoti habari hiyo na kumnukuu naibu waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi akisema mbele ya waandishi wa habari. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 1 kamili asubuhi na saa 6 kamili mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, nikutakie Ijumaa karimu, lakini pia nikutakie Ijumaa kum leo ikiwa ni Ijumaa maalum kabisa kwa ajili ya waumini wa dini ya Kikristo. Kadhalika tuyaendeleze yale yote ambayo yameamrishwa. Asante na siku njema.